Mambo vipi, na kukaribisha tena hapa Frado FX kwa ajili ya mafunzo ya Forex, na leo tunaenda kuangalia sehemu nyingine kabisa ya mafunzo haya ambayo ni muda gani ambao unakuwa ni hatari zaidi wewe kuingia katika soko, ni masaa gani ambayo yanakuwa ni hatari zaidi ya wewe ukiingia soko, au ni siku gani ambazo sio nzuri kwa ajili ya wewe kufahamu, especially ni siku gani ambazo unatakiwa uingie katika soko na kuweza kupiga faida kwa siku hiyo. Lakini kabla sijakupa tu full story ya issue hii nzima ya forex na kukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe to my YouTube channel, fanya hivyo sasa kwa kugusa hilo neno subscribe lenye wino mwekundu, kisha itakuja kengele pembeni, hakikisha unagusa kengele hiyo mara moja, then utaweza kupata taarifa zote zinazohusu forex kupitia kiganjani mwako, katika simu yako hiyo au katika kompyuta yako. Kwa majina naitwa Frado FX, CEO FradofxACADEMY, na leo naenda kukuletea live mafunzo haya kupitia my YouTube channel. Siku ambazo ni mbaya zaidi au masaa ambayo si mazuri katika biashara ya forex ni kama yafuatavyo. Siku ya Jumapili ambayo ni siku watu wengi sana pengine wanakuwa wana enjoy weekend zao au wanakuwa wamelala, kwa hiyo most watu wengi wanakuwa sio active sana, na hivyo soko la forex linakuwa na watu wachache sana, especially kuanzia masaa ya Jumapili ambapo soko hili linafunguliwa, na hivyo mara nyingi huwa hatufanyi biashara siku ya Jumapili kwa sababu ni siku hatarishi sana sana. Ukiachana na Jumapili ambao ni siku ambapo wengine wanaichukulia kama siku ya kupumzika, siku nyingine ambayo sio nzuri tunasema ni Friday, ni Ijumaa, ambapo mara nyingi soko la US linakuwa limelala, linakuwa sio active sana siku za Ijumaa, ambapo liquidity yake inakuwa chini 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 sana, na hivyo basi inapelekea kuwa na small movement of prices, na hivyo inakuwa ni ngumu wewe kutabiri kwamba utabuy au utasell kwa sababu candlesticks inakuwa na slow movement, na hivyo inakuwa ni ngumu wewe kuingiza faida, lakini hata ukiingiza faida inakuwa faida ndogo sana kwa muda mrefu kwa sababu price movement inakuwa very very low. Lakini siku nyingine ni siku za likizo ambazo ni holidays, ambapo kila mtu basi anachukulia kama ni muda wa bata. Kwa hiyo watu wengi hawafanyi biashara hizi, mabenki makubwa yanakuwa yamefungwa, mabenki makubwa yanakuwa pia yamepunguza kasi yake kwa sababu inakuwa holiday, kwa hiyo wafanyakazi wanakuwa wanapumzika. Lakini pia kuna major new events, tukiwa na maana ya kwamba sometimes pia lazima uangalie kama kuna habari ambazo zinaweza kutoka especially kuhusiana na forex ambazo zinaweza zikawa ni hatari zaidi. Nitakufundisha jinsi ya kufanya fundamental analysis, kufahamu zaidi ni kivipi unaangalia taarifa fulani na taarifa ipi inakuwa na madhara katika biashara ya forex. Lakini biashara ambazo news ambazo zinakuwa zinaachiwa, taarifa ambazo zinakuwa released, zinakuwaga na effect kubwa sana, especially ukija kwenye swala zima la forex kupiga faida. Lakini pia kuna muda ambao especially katika US session ambao ni New York session, inakuwa imelala kwa sababu kunakuwa na events kubwa. Kwa mfano during American Idol, lakini pia finali za NBA huko Marekani na the Super Bowl. Hizo ni sehemu ambazo sometimes watu wanakuwa wame chill down, wanakuwa wa participate sana katika soko, na hivyo basi soko linakuwa dull, linakuwa dull, linakuwa sio active, inakuwa ngumu sana wewe kutabiri na kupiga faida. Kwa hiyo muda mzuri zaidi wa wewe kupiga faida ni muda ambapo unakuta yale masoko manne ambayo nimekufundisha yanakuwa active, yana overlap, na inakuwa vizuri zaidi, na wewe unaweza ukapiga faida zaidi. Lakini siku zingine ambazo ni nzuri huwa ni katikati ya wiki, watu wanakuwa active zaidi kufanya biashara hii, na watu wanavyokuwa wengi zaidi katika forex, basi biashara yako inakuwa ni nzuri zaidi, zile setups zinakuwa zinafuata mtiririko ambao uko well known, na wewe unaweza ukapiga faida kiurahisi zaidi. Naitwa Frado FX na hii ni FradofxACADEMY. Naendelea kutoa mafunzo haya, lakini pia kupitia WhatsApp 0754958520, 0754958520 utaweza kupata mafunzo yote kwa urahisi zaidi kupitia channel hii, lakini pia kupitia WhatsApp, na unaweza ukanitafuta personal tukaongea zaidi kuhusiana na masuala haya.